Kuna hii video ambayo ameiposti Rayvanny kwenye ukurasa wake wa Instagram, itizame kidogo.
Lakini Rayvanny kama msanii wa Kitanzania naona umuhimu pia wa kumpa maua yake na kumpongeza mara kadhaa au mara nyingi tunavyoweza, kwa sababu amekuwa pia akiipeperusha bendera ya Tanzania vizuri kwenye in terms of mziki. Tunapambana kinoma noma kuitangaza nchi yetu. Umeona, yani nimeona hata kuna wakati serikali ikisema ina mpango wa kuweka matangazo ya Tanzania, Visit Tanzania kwenye mechi za EPL, viwanja vya mpira. Yes, lakini Rayvanny pia amekuwa akibeba bendera ya Tanzania kwenye matamasha na kimuziki duniani. Amefanya ma remix na wasanii wakubwa. Nimeona pia anajaribu sana kufanya collab na wasanii wengi na ameshafanya pia wengine. Lakini pia Rayvanny pia wakati mwingine unaweza kuona sehemu ameenda kuperform, yani ni mauwanjani, unajua zile, yani which is very nice. Kwa hiyo mimi nadhani pia kwa leo, najua wengine nimeshawasema, lakini acha nimpe tu Rayvanny leo. Anapambana sana, especially nje huko anapambana sana. Sisi tunahitaji watu wa namna ile pia wengi zaidi, kwa sababu itatusaidia taifa letu kutangazika zaidi. Ukizingatia time kama hii, wasanii wote ambao wanaonekana wanatoka Afrika wanaenda kwenye mastage makubwa ni wa Nigeria tu. Unajua hata wa South Africa yenyewe unaona kama yani waoni kama wanaenda kama ambavyo Nigeria walipo, lakini Nigeria wamefunika kiasi kwamba kila msanii anayetoka Afrika kama wengi hawamjui, anajua hata kama ametoka Nigeria. So yeah, nadhani itabidi tumpe nguvu zaidi Rayvanny ili azidi kutuwakilisha kama taifa kwenye stage za kimataifa. Yes. Yeah.
Sasa Rayvanny ni kama maji yamefika shingoni, yani kuna vitu mara kadhaa Rayvanny amekuwa akionyesha hivyo kwamba kwa nini watu hawampi hiyo heshima, kwa nini watu hawamuoni kama yeye ni msanii mkubwa au kaishafanya mambo makubwa. Na alishawahi kuzungumza sana sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ukubwa ambao yeye yuko nao. Mashabiki mnaweza mkaniambia hapo kwenye sehemu ya comment, labda mnahisi shida iko wapi? Yaani kwa nini watu hawauoni ukubwa wa Rayvanny? Pamoja na kwamba kuna tuzo nyingi ambazo ameshachukua, lakini pia mambo ambayo anayafanya ni makubwa sana, kama kufanya performance kwenye maarena, kufanya makolabo na wasanii wakubwa. One of the biggest song Tetema ilienda kuwa kubwa sana, licha ya kwamba alifanya na Diamond hapa Tanzania, lakini still ilipendwa nje zaidi, watu wakafanya remix, remix na remix. Zilipigwa remix nyingi sana kwenye Tetema, lakini still bado Rayvanny watu wanamchukulia poa. Millard Ayo amezungumza hayo kwenye interview ambayo alikuwa anafanyiwa, interview ya malegend. Sasa baada ya kuzungumza hayo Millard Ayo, Rayvanny akawa akachukua hicho kipande na akawa amekiweka kwenye Instagram yake. Sasa baada ya kukiweka hicho kipande, kuna baadhi ya maneno hapa kabla tujaenda mbali sana ameweza kuyazungumza Rayvanny kutokana na hicho ambacho ameweza kukizungumza Millard Ayo. Na hii inatokana na namna ambavyo pia watu wamekuwa wakichukulia muziki wa Rayvanny poa. Yaani pamoja na kwamba Rayvanny amekuwepo, yani watu wanahisi kama hayupo. Yani toka ameondoka WCB kuna watu hawaoni yale ambayo Rayvanny ameyafanya. Kwa nini mnakuwa hamuoni kile ambacho anakifanya Rayvanny? Yani why Rayvanny akifanya mambo yanaonekana sio mambo, afu wasanii wengine wakifanya ndio yanaonekana mambo? Sasa Rayvanny akawa ameandika tu hivi baada ya kuiposti hiyo video, akasema kwamba wachache sana wanaweza kusema ukweli. Akaweka hashtag akisema Millard basi. Akasema hakuna asiyejua nina ushawishi kiasi gani kwenye tasnia ya habari. Sorry, nitarudia. Akasema hakuna asiyejua una ushawishi kiasi gani kwenye tasnia ya habari na umeinspire wengi sana leo. Leo hii kuwa na media na kuamini inawezekana, inawezekana. Akasema umeinspire wengi sana leo hii, kuwa na media na kuamini inawezekana. Mimi ni shabiki yako mkubwa sana sana, na kitu ukisema wewe lazima nikichukulie kwa ukubwa sana. Maneno yako yana maana kubwa kwangu, my brother Millard Ayo, really recognized really. So comment zimekuwa nyingi sana kutokana na kile ambacho Rayvanny ameweza kukiposti na kukizungumza, kwa sababu kuna baadhi ya watu kiukweli ni mahaters kwa Rayvanny. Yaani kuna watu Hawaamini kabisa kwamba Rayvanny ni mnoma, Rayvanny anafanya ngoma kali. Na kuna wengine saizi wanasema Rayvanny kaisha, yani Rayvanny toka ameondoka WCB hafanyi vizuri, yani mpaka aimbe na Diamond ndo anarudi, kwa sababu mara nyingi Rayvanny amekuwa akifanya collab na Diamond. Nyimbo yake ya mwisho pia aliimba na Diamond, walishirikishana, alimshirikisha. Kwa hiyo watu wanaamini kabisa kwamba ni kama Rayvanny bila Diamond haendi, eh? Yani hizo ndo zimekuwa comments nyingi sana za watu, kwa sababu hawaamini katika uwezo wake. Yani kuna muda mimi huwa nakaa kwa maoni yangu nawaza nasema kwa nini Rayvanny asingeenda WCB? Lakini ukifikiria kwa nini alienda WCB na wewe umemfahamu akiwa wapi, basi unabaki kusema tu kwamba WCB na nafasi yake. Ni kama watu wanakuwa wanamuona Rayvanny si kitu. Hii nafikiri ni ukweli kabisa. Yani kuna matuzo Rayvanny anayo, afu hakuna msanii Tanzania, hakuna msanii mwingine tofauti na yeye ambaye ana tuzo kama za Rayvanny. Sasa unajiuliza kwa nini watu hawamuoni kwenye ukubwa huo? Why watu hawamzungumzii kwenye ukubwa huo? So Rayvanny kaamua kufunguka hapo, na ni kama anaonyesha kabisa kwamba nyie wasanii ambao mnanichukulia poa, hebu kaeni vikao, alafu angalieni tuzo ambazo mimi niko nazo, makolabo ambayo nafanya, vitu ambavyo navifanya, kila kitu ambacho nakifanya kwenye kazi yangu, kama nyie mshawahi kufanya. Kuna vitu Rayvanny kafanya hakuna msanii kafanya hapa Tanzania, lakini still bado watu hawaoni ukubwa wa Rayvanny. So nikasema acha tuzungumze kidogo kuhusiana na Rayvanny. Rayvanny ni msanii bomba sana, msanii ambaye anafanya vizuri, anaimba, anaandika. Ukisikiliza ngoma zake Rayvanny unaenjoy. Shida ni nini kwa Rayvanny? Kwa nini watu hawaoni huo ukubwa? Hiyo ndio issue kubwa. Yaani kwa nini watu hawaoni? Au ndio mambo ya nyota? Mimi nikaona sio kesi, tuzungumze hili kidogo, na wewe unaweza kuniambia kwenye sehemu ya comment, lakini mimi nauona ukubwa wa Rayvanny na heshimu anachokifanya Rayvanny, na kama kuna watu ambao hawaoni basi jaribuni basi kuangalia. Unajua Rayvanny sio mtu wa makiki, hafanyi vitu kwa trendi, hafanyi mambo ili aende mjini. Yani tungekuwa tunaona hivyo. Rayvanny ameshakuwa na warembo, ashakuwa na Paula, ashakuwa na warembo wengi tu ambao ni warembo sana, lakini hatujaona akifanya makiki. Yani hata kama akifanya basi ni serious issue, atakuwa anamjibu mtu kutokana na kitu fulani, lakini sio mtu ambaye anatengeneza kitu ili aende. Sijawahi kuona attention kwamba Rayvanny anatengeneza stunt ili aende mjini. Labda hiyo pia inaweza kuwa ni sababu, kwamba kwa nini wewe utengeneze makiki, labda. So niambie hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho Rayvanny amekizungumza, lakini pia Millard Ayo alichokizungumza kupitia interview ambayo aliweza kufanyiwa. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo East. I go by the name JS. Yeah.